Man, shout out kwa mwanetu Shah Rukh Khan, mwigizaji mwenye legacy kubwa kipande cha India na duniani kwa ujumla. Ameweza kuingia kwenye orodha ya waigizaji ambao ni mabilionea duniani. Star huyo mwenye umri wa miaka 59 sasa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.4 kulingana na jarida la Indian Rich List 2025 ambayo huwa inatoa orodha ya kila mwaka ya watu matajiri zaidi kipande hicho cha India. Inamweka Shah Rukh Khan katika list ya macelebs duniani mwenye utajiri mkubwa zaidi, na of course utajiri wake umetokana zaidi na mchanganyiko wa vyanzo kadhaa vya mapato ambavyo vinamweka kwenye safu hiyo ya kuwa bilionea. Kwanza, filamu za Bollywood. Shah Rukh Khan mara nyingi anatajwa kama ni moja kati ya waigizaji ambao anapokea malipo makubwa zaidi anapokuwa anaigiza kwenye movie mbalimbali kipande cha India na hata duniani kwa ujumla. Lakini pia ana biashara zake ambazo anazifanya ikiwemo kampuni yake inayozalisha filamu, vipindi na content za kidijitali. Lakini pia haki za matangazo kwa maana ya endorsement deals ambazo anaingia na makampuni mbalimbali ya bidhaa za burudani, teknolojia na hata bidhaa za vyakula na vinywaji. Hivyo endorsement zake kwa maana ya mkwanja ambao huwa anaupokea huwa ni mkwanja fulani ambao umenyooka kwelikweli, yani hakuna longolongo unaambiwa. Lakini pia anatajwa kuwa na makampuni ya real estate kwa maana ya makampuni ambayo anafanya biashara za majengo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amefanya uwekezaji kwenye biashara nyingi sana ikiwemo biashara za kumiliki timu ya mpira wa miguu kipande hicho cha India. So yeah, Shah Rukh Khan sasa hivi ni billionaire, you can say that.
What's poppin'?